Na nguvu.
Kwa majina naitwa Martin. Mimi nalalamika kuhusu hiyo stima yenye imekatika. Ingeua mtu angekuwa anapita pale, na kulingana venye imetendeka, haijatendeka kitu mzuri, ambapo ingekatika ikiwa hii side, watu wa hii side wote wangechomeka.
Ah,
Ingetendeka venye ilitendeka Njiru, na ninaomba wasidelay bila kutengeneza hiyo waya.
yeah.
Kwa barabara mtu anaweza kuza ama watoto atakuza hiyo kitu na watu wataumia sana.
Mm.
So tunaomba venye huwa mnakaa msikae hivyo.
Yeah. So yani hii kitu imetendeka saa ngapi na imeonyesha ishara gani ya hatari ama imeonyesha nini?
Imeionyesha hasara ya hatari, alafu imetendeka saa 2:30, saa 2:30
Yeah. Saa 2:30. Kwa hivyo moto ndio imewaka,
moto imewaka zaidi.
na vile moto imewaka, yani wakazi wenye wanakaa hapo hivyo wenyewe wamechukuliaje, ama wameshapigia watu wa Kenya Power, ama watu wa Kenya Power wamekuja ama bado?
Watu wa Kenya Power hawajakuja, so sasa wanatarajia na kutarajia kwao wanachukua muda before wafika hapa, itakuwa ni muda mrefu pia, so juu tunawaelewa.
Yeah. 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 So sasa wewe unawaambia ni ile yani kulikuwa moto imewaka na wewe kweli ukaiona moto na hata pia ndio imekufanya ukuje uongeleshe hizi television zetu.
Mimi nimeona moto ikiwaka, nikaona nikuje niwaongeleshe na citizen yenu hii, niwaongeleshe wakuja haraka haraka waokoe watu hapo.
Yeah. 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 So tukiangalia kunaona nyaya zingine zimekatika, na hizo nyaya vile zimekatika ndo zimesababisha hiyo moto, ndo moto ilikuwa inawaka kama nini?
Ya hizo watu zimesababisha hiyo moto ianze kuwaka.
Yeah. Kwa hivyo umetaka waharakishe ili madhara isipatikane kama yenye imekuwa huko Embakasi mradi.
Hiyo ndio kitu yenye tunajaribu kuokoa.
Na nimesikia ukiongea mambo na Njiru. Nini ilitendeka Njiru?
Njiru kuna gari yenye ilikusa post ya stima na ikakatika, ikakuja ikapasua gari, lakini walichukua muda before wakuja hapo.
Yeah. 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 Yeah.
So tunaomba wasifanye kitu kama hiyo, wakuja haraka waangalie maisha ya watu hapa.
Yeah.
Hapa iko dangerous sana, tuko na watoto, tuko na watu wazima, tumeekemea kwa barabara, ndio ukipita huwezi jua kama kitu kama hiyo iko hapo.
Yeah.
Yeah.
So kwa hivyo wewe ni mkazi wa hapa ama ni ile tu yani wewe ni mkazi wa hapa hivi?
Mimi ni mkaaji wa hapo. Yeah.
Oh, kwa hivyo ndo kwa maana umeona hii kitu iki affect mwingine ni wewe pia imekuaffect. So kwa hivyo naambia watu wa Kenya Power waharakishe.
Waharakishe kidogo.
Yeah. So nashukuru kwa hiyo nafasi umetenga kuongea na Heart of Lion TV. Nafikiri itawafikia na watakuja kushughulikia.
Sawa, asante sana.
Sawa, karibu.